Naomi! Naomi! Wewe!
Nini?
Sina kuita mimi. Hebu leta miguu yako hapa.
Mimi mke wako lakini unavyoniita. Ah.
Unataka nikuite taratibu, unataka kunipanda kichwani sasa hivi eh?
Nakuja bwana, nakuja.
Unanizoea. Babako atarudisha ng'ombe nakwambia. Baba, njoo bwana hapa.
Nakuja.
Kaa hapa. Usinisimamie simamie, mimi ninapokuita lazima uje kwa adabu. Sio nakuja hapa unaanza kusimama simama, unasimama simama nini?
Bwana.
Wewe unajua ng'ombe nimempata wapi yule? Ha?
Haya basi nisamehe.
Hela yangu iko wapi?
Hela gani tena?
Na wewe unacheza na hela zangu. Tutagombana na kwambia tutashindwana hapa, babako arudishe ng'ombe na vitu vyote, sijui mkaja wa bibi, mkaja wa babu, koti la mjomba, sijui mtarudisha nakwambia, sijui mkongojo wa nani, sitaki masala na hela zangu.
Sasa mambo yote yanatokea wapi?
Hela zangu unazihusishaje na mambo ya vikoba? Hela zangu mimi unazihusishaje na mambo ya vikoba? Si nitakukataza lakini. Eh? Toka nimeacha pombe, nimeacha kukupiga sasa hivi na kuona kama unaanza kunipanda kichwani, unanichukulia kama boya boya. Si ndio maana yake unanichukulia mimi boya, si ndio?
Basi nisamehe mume wangu, nisamehe.
Unarudisha hela nikusamee ndo nini? Kila rahisi rahisi tu.
Sasa hela nishaipeleka huko, nitaambiaje anirudishie?
Simu yako naita hiyo.
Ni simu yangu.
Unajivaa hujui simu yako mlio, si ndio maana yake?
Mume wangu bwana wewe. Kumbe una masikio.
Unajichekesha.
Eh. Eh, halo. Poa. Ushafika? Ah, chukua bodaboda hapo mwambie akulete matunda. Matunda, matunda. Aya.
Nani?
Huyo. Huyo classmate wangu, si unajua tena.
Sawa. Nataka tuendelee. Hebu niambie hiyo hela mimi naipataje? Inarudi vipi kwenye mfuko wangu? Kwa sababu ile hela mimi ni ya gereji, mimi gereji kule nadaiwa. Ile hela nataka nipeleke kule, alafu ile hela wewe umeitoa umeingiza katika mambo yenu ya kupata sijui vikoba sijui vitu gani. Hapo nashindwa kukuelewa. Kwa nini umeingiza hela katika matumizi mengine bila ruksa yangu mimi?
Hebu nikaa najua mada ishaisha.
Yaani unapofikiria wewe kwamba kirahisi rahisi mada kwamba inaweza ikaisha pap, si ndio maana yake? Eh?
Basi nisamehe.
Yaani mimi naumia, wewe unajichekesha. Basi nisamee mume wangu. Unachukulia vitu simple, yani like that simple, yani kwamba ile hela kama ni halali yako wewe kuichukua kuingiza kwenye mambo yako, si ndio maana yake?
Ah,
Unarudishiaje sasa hapo? Mimi nashindwa kuelewa. Wewe mambo yako ya vikoba upatu na nini? Kwa nini unatumia hela zangu? Mimi sitaki kutumia hela zangu. Mimi hela zangu ninapoziweka nataka nizikute ziko zile ziko vile vile.
si nitakurudishia tukivunja vikoba. Jamani, unielewi?
Ah, mkivunja vikoba si ndio mambo ya kwanza kutafutana hayo. Mara umepita huko, wanake wanavunja vikoba na kwa kwanza majeuri wanakuwa na hela kishenji kipindi hicho. Mnaanza kujivaa, mnaenda kusalimia wazazi, mnapotea. Hela zangu mimi.
Wenyewe.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Na bahati kuna mgeni, na bahati kuna mgeni.
Ah, karibu bwana.
Asante. Asante.
Salama, karibu.
Asante. Za hapa.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu mkae, karibu.
Karibu kaka.
Asante. Ah, bana. Nimeulizia huko.
Eh,
Nikaulizia kumbe Madam Naomi wanakujua.
anajua kweli yani.
Watoto wengi shule sijui unaofundisha wanakufahamu. Nimeulizia ulizia wakanielekeza mpaka hapa.
Mnafahamiana?
Ah, huyu ndio classmate wangu ambaye anakuja.
Ah.
Karibu kae.
Asante. Asante sana. Vipi shemeji?
Ah, salama.
Za majukumu lakini.
Salama kabisa.
Habari za hapa. Ah.
Kwema. Eh, bwana bwana. Umezidi kuwa kibonge mwenyewe.
Naomi. Sasa eti bwana shemeji. Mtu ukisha maliza shule kitu gani kimebakia? Ni kunenepa.
Niko na naye pa.
Ukimaliza shule kitu bakia ni kunenepa tu.
Sasa mbona wengine kama mifupa imeshaanza kuonekana.
Ah, wewe sio na maintain mwili, wewe sio unajua tokea shuleni wewe.
Ah,
Eh.
Kweli kabisa.
karibu lakini.
Asante sana za hapa.
Nzuri, pole.
Aisee, kidogo.
Kwa hiyo huyu umesoma naye sekondari au primary?
Ah, sekondari.
Ah.
Sisi tumesoma wote sekondari.
Au hujanitambulisha, naona mnaongea wenyewe tu. Mimi nimekaa kama boya, kama mnani, kama mtumbwi, sieleweki.
Hamna, mume wangu huyu tumesoma naye sekondari, alikuwa boy wetu ndo huyu.
Head boy.
Eh.
Head boy wewe ni HB.
HB tena.
Head boy.
Kwa jina lako HB.
Sidhani uongozi nilikuwa kiongozi kiranja.
Maana sisi wenzetu kwa tunasoma HB ni penseli.
Nilikuwa penseli.
Ndio HB.
Shemeji mcheshi sana.
Mwanangu kumbe.
Ila sasa hivi inawezekana HB kama mnamaanisha tofauti, ila sisi penseli.
Nilikuwa head boy na nilikuwa napendwa sana pale shule kwa sababu ya uongozi wangu, nilikuwa nanyosha.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Isaac Feliaza, ila shuleni walikuwa wananiita Athumani Kiazi. Athumani Kiazi hiyo ilikuwa kutokana na nini? Ilitokeaga siku moja hivi shuleni. Mimi ndio kwanza nilikuwa kiranja. Ilitokea siku moja nilienda na kiazi shuleni.
Hiyo issue hiyo.
Unakumbuka?
Naikumbuka bwana.
Sasa yule mwalimu akanibambikizia kwamba kwanza leo sio Isaac Feliaza, wewe ni Athumani Kiazi. Kutokea hapo Athumani Kiazi, Athumani Kiazi. Basi hawezi kukataa watu wakikutania jina.
Kwa hiyo nyinyi mmesoma pamoja primary ama sekondari?
Sekondari mume wangu.
Sekondari.
Sekondari.
Alikuwa boy wetu.
Okay.
Nilikuwa head boy HP.
Basi shemeji, usijali, karibu hapa ndo nyumbani bwana, tunaishi na mwenzio huyo, sijui ni dada yako, niseme sijui mdogo wako.
Hata kwa mdogo wangu.
Tulikuwa hapa tunaongea ongea hapa kidogo mambo yetu, story story hapa na pale, tunafurahishana. Sometimes huwa tunakaa tunataniana.
Kweli yani nimefurahi pia ujue kuwajua ndugu, ujue classmate ni ndugu.
Ndio kabisa.
Mtu kama mmeweza kusoma wote hivi mnakumbukana ni vizuri sana.
Unatumia soda gani hapa, kinywaji gani?
Asante sana, asante kwa shemeji, asante.
Hapana, hapana. Hapana.
No, shemeji.
Kubali kwa niaba yangu, kwa niaba yangu. Soda hiyo, soda tu, soda tu.
Shemeji.
Soda, haya soda.
Sikia.
Nani kiazi? Soda basi.
Hamna, agiza tu sile na
Umenikumbusha jina la utani hapo. Sababu umenikumbusha jina la utani, acha tu nikubali.
Soda gani?
Yote tu ya baridi.
Ya baridi yoyote. Basi sawa. Na baridi yoyote.
Sasa mmelazimisha, nini sasa nitafanyeje?
Ndio nikuletee soda basi. Ngoja nikachukue chupa mke wangu.
Abe.
Kaa na simu. Kaa na simu.
Hamna shida.
Kaa na simu yangu. Sawa. Shemeji, ngoja nichukue chupa.
We kuachia hadi simu. Hivi anakuamini kiasi gani?
Mwenzangu.
Wewe unamwachaga simu?
Aha.
Aone message zangu mimi.
Ndio nataka nishangae ni mwachili weje sasa.
Nakosa tu.
Yaani jamani shule.
Shuleni.
Ache.
Nakuja sasa hivi shemeji, naingia dukani. Nakuletea soda.
Skauti, walimu. Chengesha hiyo. Sema umekuwa mtamu. Kuna watu wanajua kutunza huu mji, kututunzia.
Halo. Sasa je, ama kuwatunzia? Bwana niache mimi.
Naomi, nisiwe mwanamke wewe, nikumisi wewe.
Niache mimi.
Yaani mimi nataka uandae tu usiku mmoja nikuoneshe mimi ni nani. Nikuoneshe jinsi gani kitandani naweza nikajibiligua biligua. Hivi kwanza yule mwanaume umempendea nini? Mimi nilikuwa namwangalia hapa, maskini ya Mungu, yule mwanaume amepoa.
Kumbe nao umemuona eh?
Hivi umempendea nini?
La ajabu ajabu.
Na mimi sikufichi, nipo usiku.
Mimi sina kuelewa.
Mpenda kumiliki mama mashavu.
Bwana eh. Sina ulikuwa wapi na wewe mpaka imeenda kuliba ile gume gume imeshindikana na mtume.
We mimi mama nikuwepo busy na maisha kwa kweli.
Hivi umejiona kwanza? Najua.
Shemeji, shemeji. Nimeweka sana.
Ah.
Karibu bwana shemeji.
Kumbe karibu kiasi hicho.
Dukani sio mbali. Hapo tu.
Wapi?
Duka liko hapa tu nyuma hapa.
Kumbe ulikuwepo hapo.
Wala sio mbali, hapo tu. Mke wangu, hebu kalete open, alete open tumfungulie soda mgeni.
Abe. Aha.
Anywe soda tu. Karibu bwana, ndo maisha yetu bwana. Tumejiweka hapa, tuna kibanda chetu ndo kama hivyo unaona maisha yanaenda. Alhamdulillah tunasema.
Nasema unaonekana una ukarimu, ndio maana ulizaa na Naomi.
Mimi mkarimu sana.
Unaonekana.
Yaani kusema swala karimu, mimi mkarimu sana.
Unaonekana sana una kitu cha kipekee ambacho kinaitwa fadhila.
Mwanangu.
Fadhila, fadhili mbuzi, binadamu ana mauzi kwa hiyo.
Hapa mfungulie. Ai.
Na Naomi kama unaimba, huyu umemkamata. Anapenda wasanii.
Bwana bwana.
Huyu. Ile tulikuwa tunaimba kule kwa shule ile pale kwamba form 4 tunawaga, form 4 tunaondoka, form 4 tunawaga, form 4 tunaondoka.
Wana umeanza mambo yako hivyo.
Mimi nilikuwa naimbisha hiyo nyimbo.
Yaja bwana. Ulikuwa mtoto wa mwalimu nini?
Eh?
Maanake shuleni kwetu sisi mtoto wa mwalimu ndo anateuliwa kuna nini? Kuimbisha. Karibu soda shemeji.
Asante.
Karibu sana hapa huko nyumbani.
Mke wangu naomba simu yangu.
Ah. Hapo nishasahau.
Umesema classmate wewe?
Eh.
Nyie je?
Ah, sisi hamna shida.
Nyie.
Ah, si kama hivyo wewe usijali, wewe kunywa shemeji.
Ah, bana kweli.
Nimesema ni classmate.
Kasema angalia hadi Facebook. Mimi natumia jina Athumani Kiazi. Angalia
Eh.
Ah, okay.
uone picha zetu za kale.
Ah, mume wangu leo aniamini.
Nimechukua simu yangu kwa sababu nataka nijihakikishie kweli nyinyi mmesoma
Cheki.
Ah.
pamoja.
Si mnaka zile picha za Bagamoyo zile tulivyoenda kwenye tour.
Ah.
Mimi siendi Facebook. Na simu yangu naenda mwenyewe nimeitegeshaga.
Eh, eh.
Okay. Unajua tena binadamu. Binadamu sio lazima muamini kila mtu. Si unajua shemeji?
Mm.
Hata wewe nakufundisha usije ukamwamini yoyote. Kwa sababu mtu mgeni anaweza akaja kwako, akanywa soda, akala chakula na akala na chakula chako cha usiku.
Ah. Ah, mwanzo nilikuwa nataka kuelewa vibaya, sasa ndo nimekuelewa.
Ukajikuta Sasa basi shem, mke wangu, tusikize kwa pamoja basi kilichotokea.
Abe.
Nini?
Sasa nini tena?
Wewe kuachia hadi simu. Hivi anakuamini kiasi gani?
Hebu niweke misiko yangu.
Wewe unamwachaga simu?
Aha.
Aone message zangu mimi.
Vipi, nimekubalia?
Unataka shida ni mwachili wewe.
Sasa umekuwa mtamu.
Ha.
Asumani Kiazi.
Kututunza kututunzia.
Umekamatika kirahisi.
Sasa je, hapa kuwatunzia? Bwana niache mimi.
Naomba wewe mwanamke wewe, nikumisi wewe.
Niache mimi.
Mimi nataka uandae tu usiku mmoja nikuoneshe mimi ni nani. Nikuoneshe jinsi gani kitandani naweza nikajibiligwa.
Inatosha. Nisiende nikaenda mbali kule nikafukutwa machungu. Sasa bwana Asumani Kiazi classmate.
Yaani
Naona vitu vyako. Ah, umemkumbuka mwenzio au sio? Mkuja kunani kulinyoa. Kupasha kipolo au sio?
soda hii.
Hapana, soda maliza. Kunywa soda bwana.
Ama sina hamu.
Zamu ya nini? Jamani, sichagua baridi kwani ya moto hii?
Ama haishuki.
Hii ya baridi. Ah, Asumani Kiazi.
Yaani
HB huyo.
unasikia mume wangu, unasikia shemeji?
Ah, baba anaita mume wangu.
Hapana.
Asumani sunala papa.
Soda hii hapa.
Tulale hapana bwana Asumani Kiazi.
Hapana, usifanye hivyo.
Ngoja nikuwekee soda yako hapa utakunywa usiku.
Ama mimi sikuwa na maana hiyo.
Mwenyewe unataka kumaliza soda. Asumani Kiazi kwa kujiamini HB.
Mume wangu.
Naam.
Hapana. Msikilize mwenzio.
Unasemaje bwana wewe? Kwanza nyamaza, nyamaza. Haya mambo ya kuhusu. Mimi na Asumani Kiazi na leo nalala chumba cha mfanyakazi. Mimi nitalala na Asumani Kiazi, sawa?
Hapana, usifanye hivyo brother, ni haramu.
Kivipi Asumani Kiazi?
Ni haramu.
Hakuna cha haramu bwana.
Dini yetu hairuhusu.
Wewe kwani hujui kama mke wa mtu haramu?
Hapana.
Sasa wewe.